Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa sakata la mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison kwa sasa limefikia kikomo. Unavyoambiwa mchezaji Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao walihusishwa vikali sana katika usajili wake tuliona ulizua mtafaruko mkali sana. Hii ni baada ya mchezaji huyu wa Kigana kutoka katika klabu ya Yanga na kuelekea katika klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tukaona Simba waliweza kumpokea mchezaji huyo, lakini kwa upande wa Yanga tuliona waliweza kushtaki katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwamba Morrison amewakimbia kiujanja ujanja. Basi tukaona wakakaa mezani na shirikisho likaweza kutoa neno la mwisho na kusema kwamba Morrison ni mchezaji huru, lakini arudishe dola 350 katika klabu ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tumeona kwamba sakata hili likafika FIFA na FIFA yenyewe wameweza kutoa majibu kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ni mali halali ya Simba, kwa sababu jina lake kwa sasa kwa msimu wa mwaka 2020 2021 limesajiliwa kama Simba Sports Club, lakini kwa upande wa mwaka 2019 2020 lilikuwa Yanga. Kwa hiyo FIFA wakamaliza mjadala na kusema kwamba Morrison ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine tumeona sakata hili lilimalizwa pale kwa Mkapa, ambapo tulishuhudia klabu ya Yanga waliweza kumtangaza Bernard Morrison kama mchezaji wa 28 katika siku ya Yanga Day, ambapo alikuwa akitambulisha kikosi chao. Tulimshuhudia Maulidi Kitenge ambaye alikuwa ndiye MC katika maadhimisho, basi aliweza kumtangaza Morrison kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Na tumeona swali hili lilizua mtafaruko sana baada ya kutajwa pale mbele ya umati wa watu wengi wa mashabiki wa Yanga. Lakini kwa upande mwingine tukasikia aliyekuwa mgeni rasmi ambaye anafahamika kwa jina Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambapo yeye alimaliza na kusema kwamba mambo haya ya kuibiana uchezaji yapo enzi na enzi. Akawashauri Yanga kwamba kama kuna mchezaji wanamkubali pale Simba basi na wao ruksa kumwiba. Lakini kwa upande mwingine tunaona sakata hili limemalizika na FIFA wameweza kutoa majibu na kusema kwamba Morrison ni mchezaji halali wa Simba, lakini kama wataona wameonewa basi wanaruhusiwa kwenda katika masuala ile ya mahakama ya usuluhishaji wa mambo ya wachezaji, ambapo kwa sasa kama Yanga watakubali kuingia mule watahitajika kutoa shilingi milioni 40 kwa jaji mmoja kusikiliza kesi hiyo, na uwaga kesi hizi zinaweza zikachukua hata mwaka kukamilika. Lakini kwa upande mwingine kama watahitaji majaji wawili basi wataandaa milioni 80. Kwa hiyo unavyoambiwa kwa sasa tunaona sakata hili limemalizika na limekwisha kabisa, na Morrison ni mchezaji halali wa Simba Sports Club, ambapo tumeona tokea ajiunge na klabu ya soka ya Simba, Simba wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwa mchezaji huyu, kwa sababu tumeona ni moja kati ya wachezaji ambao katika mechi mbili alizocheza mpaka sasa hivi ameweza kushinda magoli mawili na ameweza kutoa assist moja. Tulimshuhudia katika mechi ya kirafiki dhidi ya Vitao, alikuwa na mchezo safi ndani ya dakika 45 aliweza kushinda, pia aliweza kuassist goli. Ukiachana hiyo, katika fainali ya Ngao ya Jamii katika uzinduzi wa ligi kuu nchini Tanzania tumemshuhudia Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri katika mchezo huo wa fainali dhidi ya Namungo, ambapo aliweza kusababisha penati, pia aliweza kushinda goli safi sana akimalizia pasi kutoka kwa Chama. Kwa upande mwingine tutamshuhudia Morrison katika jiji la Mbeya, ambapo kwa sasa klabu ya soka Simba wanajiandaa na mchezo wa tarehe 6 dhidi ya EF ya Mbeya, mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi kuu nchini Tanzania. Wakitoka Mbeya watafuatia katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro kumenyana na Mtibwa Sugar. Ndiyo mambo hayo kwa sasa, tunaona sakata la Morrison limekwisha na tusubirie kuona mambo mazuri kutoka kwa mchezaji huyu. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi ile swala, kwa sababu limekuwa ndiyo habari ya mjini. Morrison amekuwa ndiyo kila kukichwa anazungumziwa kwa sasa. Tumemaliza swala hili, asante kwa kuwa nasi, hatuna ziada, bye bye.